Tabia za wanaume ni tofauti na tabia za wanawake kwenye mahusiano ya kijamii. Akina mama tujifunze. Wakristo sisi Biblia inasema wanaume ndio wanaambiwa jifunzeni kuishi na wanawake, lakini ukweli wa maisha akina mama wajifunze kuishi na kina baba. Mwanaume wakati mwingine ni kama mtu mzima, wakati mwingine ni kama mtoto mdogo, huwezi elewa. Lakini wewe msubiria, akirudi nyumbani uko naye inatosha. Akitoka mwache aende. Ah, sivyo utapigana na kila mtu. Sasa hii kwa kweli ilete heshima. Na sisi tunaposema tunatafuta uongozi kule tunakutana na wanaume tu mchanganyiko. Baadaye ukija kwenye siasa huku wanawake wanasema watu hatuwezi kushindana na wanaume. Mtashindanaje? Mnapigana kwa ajili yao. Mwezi kushinda. Kwa lazima wanawake wajifunze kujisimamia. Na mkimkuta mume wako na mtu tena, saa ingine furahi kwamba labda anamuongezea maarifa, labda anamuongezea vitu vingine, angalia hii kumbe ilikuwa ni biashara. Hata mimi nilipoona ile clip niliamini kwamba kumbe huyu mama ni mpenzi wa huyu, lakini tu mke kamkuta. Kumbe ni kitu tofauti kabisa. Yaani hata wangependana wapendane tu, kwani kupendana dhambi? Kama alivyokupenda wewe anampenda na yule. Na wanawake wao wanafikiri tofauti kwenye mapenzi. Wanaume hawampendi mtu mzima hivi, anapenda kipande. Mwingine anampenda macho, mwingine anapenda masikio, mwingine anapenda sijui kitu gani. Mwanamke anafikiri yote, hamna. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana kina mama tunafanya, kufikiri kwamba mtu mmoja akikwambia anakupenda anakupenda yote yote, hamna. Yeye anapenda hicho anachokijua, na mwenzako anampenda kile kingine, na mwingine anampenda kile kingine. Sasa mpaka aunganishe hivyo vipande vyote, wewe fikiria na wangapi? Kwa hiyo sio huyu tu, utapigana na huyu, utapigana na yule na yule na yule, unapigana na vipande. Chaneni na hiyo kitu kabisa. Ni lazima tusimame kama watu kamili. Mungu amempa mwanamke uwezo mkubwa sana. Pamoja na vipande vyake hivyo anavimudu vyote. Yeye mwanamke anavimudu vyote. Yeye mwanaume hahitaji vyote. Huyu mama mimi namhurumia sana. Na mama mwingine yeyote anayepiga mwanamke mwingine eti kwa sababu mume wake sijui anaongea naye, anapiga simu au vitu gani, mwachie. Taishi kwa amani sana. Tumpe pole sana huyu.